Ajili ya ukuu wako, kwa ajili ya mapenzi yako, tuongoze, umetulinda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Upewe sifa na uabudiwe, maana wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini, amen. Siku ya leo tunataka kujifunza ambayo itakuwa part C ya mahubiri ya siku hii ya leo. Itakuwa kichwa kitakuwa mkaribieni Bwana kwa neno na maombi. Je, tumeangalia jinsi ya kumkaribia Bwana kwa muda mrefu, muda mwingi? Leo hii tunataka kuona jinsi Daudi anavyotuambia katika kitabu cha Zaburi jinsi ya kumkaribia Bwana kwa njia ya neno na maombi. Tunataka kumbe kuna ile benefits, kuna ile uzuri ambapo tunamkaribia Bwana, ndio tunafanya kwa kumuomba, kwa kumsoma neno lake, kwa kumtafuta. Kumbe kuna uzuri katika pale ambapo tunamtafuta, pale ambapo tunamkaribia, pale ambapo neno lake linatuongoza, pale ambapo yeye anakuwa pamoja nasi. Na tunaona kuna umuhimu mkubwa. Zaburi 121:7, 121:7, 100. Tuone katika kitabu cha Zaburi. Zaburi 121 mstari wa 7 na wa 8. Nasema Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Bwana asifiwe. Biblia inasema Bwana atakulinda na mabaya. Bwana asifiwe. Kuna mabaya ambayo yanatuzingira. Mabaya ni gani? Mabaya ni magonjwa, mabaya ni kifo, mabaya ni yaweza kuwa mateso kutoka kwa Ibilisi. Mabaya, maneno yote ambayo ni mabaya. Na Bwana atailinda nafsi yako, atailinda nafsi yako kujaribiwa na mwovu, atailinda nafsi yako kupata mahangaiko ambayo mahangaiko haya yanatoka kwa mwovu. Bwana atailinda nafsi yako. Bwana atakulinda, atakulinda na mabaya yote. Bwana asifiwe. Mabaya ni mangapi? Mabaya ni mengi. Njaa ni mabaya, ugonjwa ni mabaya, matamshi maovu ambayo yanaweza letwa kwa moyo wako yakiwa ni laana ni mabaya, na Mungu atakulinda naye, na Bwana atakulinda. Bwana asifiwe. Bwana atakulinda unapotoka. Wangapi wanatoka wanashindwa kurudi mahali ambapo wametoka? Bwana asifiwe. Lakini Mungu anakulinda utokapo na uingiapo, na atakulinda hivyo tangu sasa na hata milele. Bwana asifiwe. Na hata milele, amen. Atakulinda hivyo, atakupigania, atasimama pamoja na, atakuongoza, atazibariki njia zako, atabariki mawazo yako, atabariki jinsi unavyotoka na hata kuingia. Kwa sababu gani? Umeonyesha jinsi ambavyo umemkaribia, umetafuta njia ya kumkaribia Bwana, na njia ambayo umemkaribia Bwana ni njia ya neno na maombi. Bwana hana kusudi, hana budi, unaona, anakubariki, anakulinda, maana wewe umeweza kuonyesha njia, umeweza kuonyesha jinsi moyo wako ambavyo unamkaribia yeye, na ambavyo unaonyesha tumaini, unaonyesha jinsi ambavyo ungependa akuongoze na akulinde. Ndio maana yeye anakulinda, analeta mwongozo wake katika maisha yako. Na wengi wanatamani kulindwa na Mungu, lakini maisha yao yameweza kupotea. Wanakumbana na shida moja baada ya nyingine, Wanakumbana na mambo tofauti tofauti, moja baada ya ingine. Wanavyotembea wako na uoga mwingi, maana shetani ameweza kuyazingira maisha yao. Maana shetani ameweza kusimama na kutafuta ni wapi wanaenda, ni wapi wanatoka, ni wapi wanaingia, ni nini wanafanya, ni jambo gani wanalotamania kulifanya. Wanavyokuwa na wazo, shetani anatangulia kuona. Kwa nini? Kwa sababu mawazo yao hayajalindwa na Mungu, njia zao hazijalindwa na Mungu, mambo yao yote wanayoyafanya, mioyo yao haijalindwa na Mungu. Mambo mabaya ambayo yanatoka kwa mwovu yanawazunguka kila wakati. Bwana asifiwe. Nataka kuomba na mtu wakati huu, kama haujampokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, nataka kuomba kwa ajili ya siku ya leo. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi na kuhitaji unisamehe. Mambo mengi nimeyatenda, mawazo yangu yamekuwa machafu, na kuomba unisamehe. Niondoe jina langu katika kitabu cha mauti na ukaweze kuliweka katika kitabu cha uzima. Baba Mungu, ninakuhitaji, unisaidie, unipiganie hata wakati huu ambapo ninakuhitaji na ninapochukua hatua hii ya kukubali wewe. Unisaidie, yasafishe maisha yangu na unipiganie kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, naomba kwa ajili ya msikilizaji. Baba, nakuhitaji ukaweze kumbariki, ukaweze kumuongoza, ukaweze kumlinda, ukaweze kumsaidia katika maisha yake. Tazama, wakati huu ameweza kuchukua hatua ya kulisikiza neno lako. Baba wangu, nakuhitaji ukaweze kumbariki, ukaweze kumlinda, umpe msaada wako, ulinde maisha yake, ulinde nafsi yake. Baba wangu, umwepushe na mabaya yote, umwepushe na miinuko ya mwovu, umwepushe na mipango yote aipangayo miovu. Na kuhitaji umuongoze, umlinde anapotoka na anapoingia, katika mahali popote, mfalme wa ajabu, mjini na hata mashambani. Baba wangu, utaweza kuwa pamoja naye, utamlinda na kumpigania ajili ya utukufu wa jina lako. Ninakushukuru Mfalme ajili ya wema wako, kwa ajili ya fadhili zako. Baba, ninaomba hata kwa ajili ya mafans wangu ukaweze kuwaongoza na kuwabariki katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu na wewe ni Baba. Kwa Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Asante Yesu. Barikiwa katika jina la Yesu. Na nakuhitaji ukaweze kulike na kufollow na kusubscribe na ukaweze kushare. Asante, ubarikiwe.